Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza ujiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Kama utakumbuka mtazamaji, siku kadhaa zilizopita hapa Focus News Tanzania TV tuliripoti taarifa kuhusiana na hali ya mambo inavyoendelea huko Gaza, ikiwemo mtoto aliyeokolewa akiwa tumboni mwa mama yake ambaye mama yake aliuawa kufuatia shambulio lililofanywa na vikosi vya Israeli huko Gaza. Sasa taarifa za kusikitisha ni kwamba mtoto huyo aliyeokolewa kutoka tumboni mwa mama yake aliyekuwa mahututi baada ya shambulizi la anga la Israeli kusini mwa Gaza amefariki dunia, BBC imeripoti. Mtoto Sabrini Ali Sakan alizaliwa kupitia upasuaji katika hospitali ya Rafah muda mfupi baada ya saa 6 usiku Jumapili. Katikati ya matukio ya machafuko, madaktari walimfufua mtoto kwa kutumia pampu ya mkono kupeleka hewa kwenye mapafu yake. Hata hivyo, alifariki siku ya Alhamisi na amezikwa karibu na mama yake. Mtoto Sabrin alikuwa miongoni mwa watoto 16 waliouawa katika mashambulizi mawili ya anga huko Rafah weekend iliyopita. Wote waliuawa katika shambulio la bomu lililolenga nyumba walimokuwa wakiishi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.